Kikao hichi tena leo, lengo ni dhumuni la kuongelea mechi yetu inayofuatia na Yanga kama sisi Gwambina. Kama tunavyofahamu Yanga ni timu iliyokuwa inatambulikana, sio timu mpya, ni timu kongwe, timu kubwa, imezaa timu ndani ya timu. So kama mwalimu wa Gwambina naiheshimu, na kwa kuwa Yanga haijapoteza sio jambo geni kwangu mimi, ni jambo lilokuwa linajulikana. Yanga ni timu kubwa na ina uwezo wa kupambana kwenye njia nyingi sana. So mpira hauna njia kwenye pichi, ina njia nyingi sana mpira ili kupata mafanikio ya kushinda. Lakini kama Yanga mafanikio yao ni ya kwao, na sisi Gwambina tuna expect kufikia mafanikio ya Yanga. So bado timu yetu ni changa na ndio kwanza imepanda msimu huu katika ligi kuu. So tuna expect kuwa game yetu na Yanga itakuwa ni tough, itakuwa ni ngumu, itakuwa ni nzito. Lakini kama technical bench, mwalimu mkuu na benchi zima la ufundi limejiandaa kwa mchezo wa Yanga. Wakija kwa kutubeza watakuja wanaweza kupata matatizo wao, lakini wakija kwa kutuheshimu mchezo utakuwa mzuri na utakuwa unapendeza kwa washabiki, na matokeo yote tunaweza tukayapata kwa game ya kesho baina ya Yanga na Gwambina, kwa sababu na sisi tumejiandaa kwa kuondosha rekodi ya Yanga ya kuwa hawajafungwa bado katika msimu huu. Kwangu mimi nikiangalia timu ya Yanga ni timu ina individual wengi wazuri, lakini is a team collective, kila mtu ana uoni wake. So is individual, kwangu mimi ni timu nzuri, wachezaji wazuri. So kwangu mimi nitahakikisha individual wasifanye uwezo wa kwao binafsi zaidi kwanza. So sitocheza kwa kuzuia tu, nitacheza kwa kuzuia wachezaji wa Yanga kucheza kwa ufanisi wa uwezo wao binafsi kwanza. So namaanisha kuwa nitacheza kwa adabu zaidi sana sana sana, kwa sababu mchezo wangu uliopita adabu haikuwa vizuri, discipline haikuwa vizuri. First half nilicheza vizuri kwenye discipline yangu na expect ku play. Second half kuna mambo yalipanguka, nikapoteza game kizembe. Sio kama walinifunga kwa kiufundi zaidi, ni kizembe kwa sababu makosa yote yalikuwa ni ya kwangu mwenyewe binafsi. So na expect mchezo wa Yanga nitacheza kwa heshima zaidi, kwa sababu Yanga ni wakubwa na individual ni wazuri. So nitaongeza ufanisi wa nidhamu katika mchezo, lakini sitocheza kwa kuzuia, sababu timu yangu itakayocheza na timu ya Yanga haitakuwa timu niliyocheza nayo mechi zote nilizocheza. Kikosi kitakuwa tofauti, kwa sababu watakaocheza wengi watakuwa na wao wana uwezo wa individual vile vile, bali ya collective. So mechi nilizocheza nyingi pengine individual ilikuwa uwezo wa kuchini, lakini nilikuwa natafuta kitu kwa wao wakapata nafasi wao. Ndio maana nikasema timu ya Gwambina kwa kipindi hichi mchezaji yote kwangu mimi kwa level ya muda aliokuwepo ana uwezo wa kucheza game, ni matter of time kupata nafasi. So nategemea kesho mnaweza mkaona sura tofauti vile vile katika mchezo wetu wa kesho. Soka kwa ujumla ni tofauti mkubwa sana. Zanzibar nimefundisha, sikuwa na kufikiri zaidi. Nilikuwa nafundisha ufundi zaidi, kucheza mpira zaidi. Lakini tofauti ile nyingine ilikuwa Zanzibar, strength iko chini sana, speed iko chini sana, nguvu ziko chini sana, kwa sababu ya maisha halisi walikuwa nao vijana wa Kizanzibari kwenye mambo mengi ya financial, na vilabu wenyewe viko chini katika financial kuweza kuhakikisha nasimamia kwa kila sekta kwa wachezaji wao kuwa vizuri.
Kikubwa tu mwalimu kazungumza mengi zaidi, lakini kwa upande wetu sisi wachezaji binafsi tumejiandaa sawasawa kukabiliana na mchezo wa kesho, na mchezo wetu sisi wa kesho tunauangalia kwa tahadhari kubwa sana. Kama unavyojua tumetoka kupoteza mchezo uliopita, kwa hiyo tuna uhitaji sana wa matokeo chanya katika mchezo wetu wa kesho, lakini uhitaji wetu wa matokeo chanya katika mchezo wa kesho hautufanyi kutokuwaheshimu Yanga. Yanga ni timu bora, timu kubwa, timu kongwe, so tutaingia na discipline ya hali ya juu katika mchezo wa kesho kuweza kutaka matokeo chanya. Tunaamini inawezekana kwa sababu makosa ambayo yalitokea katika last game mwalimu amejaribu kuyapunguza ili asiweze kujirudia tena ama mengine asiweze kutokea tena. Tunafahamu mchezo utakuwa ni mgumu sana kwetu sisi kwa kuwa nafasi tuliyopo na point tulizonazo tunahitaji kujiongezea point, tunahitaji kujiongezea pia nafasi tuweze kupanda juu, lakini pia Yanga wanahitaji kuongeza points waweze kujikita kileleni zaidi. So ni mchezo utakuwa mgumu sana kwetu, lakini tumejipanga kuweza kukabiliana na hilo.
uwanjani katika dakika 90 tutakazokuwepo. Sidhani kama kuna sehemu tunakuwa tunakwama kwa sababu mwalimu anakuwaga na approach ya mechi, na katika approach yake ya mechi, let's say labda kwa last match ambavyo ilikuwa tulicheza vizuri kipindi cha kwanza, umeona, lakini wenzetu ambao walikuwa ni KMC waliweza kutumia ubora wetu sisi kwenda kufanyia kazi katika dressing room. Umeona ule ubora ambao tulikuwa nao tuliwadhibiti katika kipindi cha kwanza, walienda kutumia ule ubora jinsi ya kuweza kuona namna gani katika kipindi cha pili waweze kuja kutu attack vizuri. Kwa hiyo walitumia uzuri wetu wakaenda kuweka mikakati. Hawakuja tena kama ambavyo walikuja wao kipindi cha kwanza, wakaja kivingine zaidi, kitu ambacho kilichukua sisi muda mrefu kuja kuwasoma, ambapo tayari tumekuja kustuka tushaadhibiwa, tuko nyuma magoli matatu. Kama alivyosema mwalimu, dakika ya 70 ndio mwalimu akatuelekeza namna gani tena tunaweza tukaanza kuwakabili jamaa kutokana na jinsi walivyobadilika. Hawakuja kama walivyokuwa wamekuja kipindi cha kwanza.